Ukaguzi wa ilani kutokana na ilani yetu ya 2020 mpaka 2025. Kikubwa zaidi tulikuja kuhamasisha kwamba meli ianze kazi mara moja, kwa sababu imesimama kutoka Machi kwa sababu ya maji yalikuwa juu, lakini sasa hivi ziwa limerudi kama kawaida. Kwa kikubwa zaidi tutaka kujua, lakini bahati mbaya sana tumemkuta meneja wa kituo hayupo. Tutaka kujua vile vile kwa nini walihamisha magati, kwa sababu bandari ilikuwa na vitu vingi walihamisha. Tutaka kujua vile vile, lakini bahati mbaya hakuna mtu wa kutupa taarifa, lakini na imani kwamba tutakuja tena tukipata nafasi kuja. Lakini vile vile napenda kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya, katutengenezea vitu vingi, katekeleza ilani kwa Chama cha Mapinduzi kwa asilimia 100, na anazidi kuongeza zaidi ya vile ambavyo ilikuwepo kwenye ilani mwaka 1920 walipoingia madarakani na mwenzake Marehemu Magufuli. Nichukue nafasi hii kumpongeza vile mbunge kwa kutekeleza majukumu yake vizuri na kumpongeza diwani wa kata hii kwa kutekeleza yale ambayo yanapendekezwa na Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru vile vile waandishi wa habari kwa kazi yenu nzuri kubwa. Tumekuwa wote toka asubuhi na sasa hivi inabidi tufunge hii kwa na mradi wetu wa mwisho kabla tuendelee kesho tena kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa ilani. Namshukuru vile vile Mheshimiwa DC anafanya kazi kwa karibu na Chama cha Mapinduzi. Namshukuru vile vile mkurugenzi, nishukuru serikali nzima ya wilaya ya Kyela. Chama cha Mapinduzi oye!
Hebu tuambie, leo umemaliza rasmi sasa ziara yako ya miradi nane ya kimkakati ndani ya wilaya hii yako ya Kyela. Pengine tuambie changamoto ziko wapi kwenye hiyo miradi ambayo leo umeikagua kwenye ziara yako?
Ya, changamoto nimeziona ziko nyingi, lakini nitafanya tathmini, nitaongea na nyinyi kabla ya halmashauri kuu kuambia tathmini iko wapi, tathmini wapi nimefanya. Lakini kitu kikubwa ambacho kimenigusa moja kwa moja ni suala la hospitali kwamba imesimama muda mrefu na tulikuwa tunategemea kwamba hospitali sasa hivi iko hatua za mwisho, hasa tuliamini kwamba hospitali ground floor inafanya kazi. Na changamoto nyingine ni ile ambayo kuna watu wengine wanajifanya wako above the law ambao wanakataza watu wasiende kufanya maendeleo. Mama anapiga mwingi, anatutengenezea barabara, mtu anazuia akasema msijenge hapa. Ndio changamoto ndio hapo. Zingine za kimkakati tutakaa nazo tuongee, lakini nitaongea rasmi na nyinyi kabla ya halmashauri kuu ijayo.
Hongera sana. Na pengine Watanzania wanahitaji kujua kupitia vyombo vyako hivi vya habari. Kesho naendelea na ziara yako ndani ya wilaya yako hii ya Kyela. Ratiba ikoje hapo kesho na nini neno lako kwa wananchi ambao kesho unaenda moja kwa moja kwenye miradi yako?
Ya, ratiba kesho tunaenda tarafa ya Ntebera, leo tulikuwa tarafa ya Unyakyusa, tuna miradi mingi kwa kesho, mikakati mikubwa tunataka tukaangalie shule zile za boost na tunaenda kuangalia hospitali ya Talatala na tulikuwa tuende Lusungo kwa ajili ya kuangalia sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya shule. Tunataka kwenda Mwenge, tutapita vile vile kuangalia kwa sababu nafasi zimekuwa chache, majengo yamekuwa mengi. Tumetoa proposal kwa serikali badala ya kuendelea kujenga madarasa tofauti tofauti manne, sasa twende for high rise. High rise maana gorofa. Tutengeneze gorofa ili kusudi tu save nafasi, lakini vile vile tupate nafasi zaidi ya kwenda kusoma shule.
Mimi nikupongeze sana. Pengine nini neno lako sasa kwa wanakyela hususan kwenye miradi hii ambayo kila mtu anatabasamu, ambayo hakika rais ameendelea kufanya vizuri leo, kesho na kesho kutwa?
Nataka kusema Kyela wao na imani na Mama Samia Suluhu Hassan, wao na imani na mbunge wao, wao na imani na madiwani wao, wao na imani kubwa zaidi na Chama cha Mapinduzi ambayo ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Na wasio na wasiwasi, wakipe kura nyingi kwenye kura za maoni, kwenye kura za serikali za mitaa, watupe kishindo, watupe kura nyingi na kiwe kiashiria cha wao kuwapa salamu kwamba tunakokwenda huko 2025 kura zote zitakuwa za Chama cha Mapinduzi, na ndio lengo kubwa ya chama chochote ni kushika dola. Na sisi lazima tupambane tushike dola, na kwa ushawishi wa vitu ambavyo tumevifanya vinaonekana, kama unavyoona mashule yanaonekana, vituo vya afya vinaonekana, barabara ni kwa sababu tu ya hali ya hewa ambayo ilitokea Tanzania nzima, lakini mashule yapo, barabara unaziona, kila kitu tumeimprove. Kwa hiyo tumesema vitu touchable vinaonekana. Kwa hiyo wawe na imani na Chama cha Mapinduzi, na ndio chama pekee chenye kuletea maendeleo taifa hili. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Kila la heri.
Kidumu.
Kujitambulisha majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Martin Msiani Mwandambo, mwenyekiti CCM kata ya Kajunjumele.
Pengine mwenyekiti, unajisikiaje kuona kamati ya siasa ikiongoza na mwenyekiti Mwanjala kuona sasa inakuja kuibua zile kazi ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye bandari hii mara baada ya kusimama kwa muda mrefu kupisha kipindi cha mvua nyingi? Nini neno lako kwa kamati ya siasa hasa kwa wananchi wa kata ya Kajunjumele?
Kwanza kikubwa nashukuru sana uongozi wa chama wilaya chini ya mwenyekiti Elias Mwanjala pamoja na kamati yake ya siasa yote kufuatilia Zile taratibu zote za Chama cha Mapinduzi zinazotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimejisikia faraja sana.
Pengine nini neno lako sasa kwa wananchi wa kata ya Kajunjumele ambao hakika walikuwa wanapata ajira kwenye mradi huu, lakini pia walikuwa wanafurahia watu wa kuingia na kutoka, kwa maana hiyo wafanyabiashara. Sasa rasmi serikali hasa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kyela leo walikuja rasmi kwa ajili ya kuangalia mkakati wa kuanza shughuli hii. Nini neno lako kwa wananchi?
Neno langu kwa wananchi, naomba wawe na imani na serikali iliyokuwepo madarakani na wawe na imani na vyombo vilivyosimama kwa muda kwa ajili ya maafa yaliyojitokeza, kwa sababu kamati ya siasa ya chama ipo kwa ajili ya kufuatilia na kuanza kunani hiyo miradi ianze kufanya kazi. Na niombe tu kwamba uendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na vile vile waiamini serikali iliyokuwepo madarakani. Mimi kwa lingine zaidi nawapa moyo huo wana Kajunjumele kwamba wawe na imani na uongozi uliokuwepo ndani ya Kajunjumele kupitia serikali.
Tumeambiwa kwamba chief engineer ambaye ana coordinate hapa leo hajakuwepo kwenye mradi wa mkakati huu. Binafsi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Kajunjumele umejisikiaje?
Nimesikia vibaya, lakini vyote nawachia uongozi wa juu ulio juu yangu, kwa sababu siwezi nikajaji kitu chochote, kwa sababu nipo na viongozi wangu wa wilaya.
Pengine labda kuna mambo hajakaa sawa Kajunjumele.
Mambo Kajunjumele ningesema kwamba yapo ambayo yakasawa, lakini hilo lipo juu ya uwezo wangu. Nadhani viongozi wangu ninao hapa, siwezi nikajieleza zaidi, ila wenye maelezo zaidi ni viongozi waliokuwepo juu yangu.
Kila la heri.
Asante sana.